Habari za muda huu ndugu zangu waandishi wa habari. Tumekusanyika hapa makao makuu ya kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri Tanzania Betika kwa ajili ya uzinduzi wa promotion yetu kubwa na ya kipekee, promotion ambayo ni ya tofauti na ni promotion ya kipekee sana, promotion ambayo ni identity ya Betika na ni promotion ambayo ilikuwa inasubiriwa ili tuweze kuizindua, na leo hii tunaenda kukata kiu ya wateja na wapenzi wa soka hapa nchini kwa kuzindua promotion yetu ya mtoko wa kibingwa msimu wa 8. Huu ni mtoko wa kibingwa na kwa mara hii sasa ni msimu wa 8 tukifanya promotion yetu ya mtoko wa kibingwa. Promotion ya mtoko wa kibingwa imekuwa ni promotion ambayo kwa namna kipekee sana inawapa burudani watumiaji wa Betika, inawapa burudani wateja wetu, inawapa burudani wapenzi wa soka. Na sasa hivi tumeona kabisa kuna umuhimu mkubwa sana tuianzishe promotion hii mapema sana tukiwa tunaelekea kuanza msimu wa 2024 2025. Kwa hiyo tumeona bora tuizindue mapema ili tuweze kupata ile burudani ya kipekee kwa miezi hii ambayo itakuwa promotion hii inaendelea, watu wataweza kuenjoy, na kwa sababu tumeandaa zawadi kubwa kweli kweli katika msimu huu wa 8 wa mtoko wa kibingwa. Betika tunaendelea kujipambanua kama kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri hapa Tanzania, inakuwa kampuni pekee ambayo inaaminika na Watanzania. Kwa kipindi chote cha misimu 7 iliyopita, mambo ambayo tumeyafanya, Betika imefanya kuwa kampuni inayoaminika na tumewawezesha zaidi ya watu 350 kuja kushuhudia mtanangi wa Simba dhidi ya Yanga kupitia promotion ya mtoko wa kibingwa. Na tumekuwa tukileta burudani ya kipekee kwa kila msimu. Sasa bila kupoteza muda, mnajua kabisa kwamba huu mtoko wa kibingwa ni kampeni ambayo inazilenga klabu mbili pendwa hapa Tanzania, klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Na katika mtoko wa kibingwa kuna watu ambao Watanzania wakiwaona au wakiwasikia wanapata ile hisia ya klabu zao za Simba na Yanga. Kwa hiyo bila kupoteza muda napenda kuwakaribisha watendakazi wa mtoko wa kibingwa msimu wa 8 waje hapa sasa wawaelezee katika msimu wa 8 nini ambacho tumekiandaa katika mtoko wa kibingwa. Naam. Sasa nipo na Garibu Mzinga na vile vile Baraka Mpenja. Kama tulivyosema hawa ni mapacha, hili ni jeshi, hii ni ishara burudani na vile vile hii ni perfect combo katika mtoko wa kibingwa msimu wa 8. Kwa hiyo Garibu Mzinga ataanza hapa kwa kuelezea sasa katika mtoko huu wa kibingwa msimu wa 8 unawezaje kushiriki kwenye mtoko wa kibingwa, unabetije na unawezaje kuwa mshindi kwenye mtoko wa kibingwa. Karibu.
Asante sana Juve, habari za asubuhi. Anyways, Juve ka tutambulisha hapa, lakini kikubwa hasa ni juu ya hii kampeni ya mtoko wa kibingwa kwa msimu huu wa 8. Na sambamba na hilo, katika msimu huu wa 8 kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Tumeboresha zaidi kwa ajili ya kukuwekea mazingira rafiki ili uweze kubashiri na kushinda vitu vingi. Miongoni mwa mabadiliko mawili ambayo tupo nayo kama Betika, kwanza ni kiwango cha kuweka pale ili kupata mzigo au kushinda. Kiwango tumeshusha tofauti na misimu iliyopita. Sasa hivi utabeti kuanzia shilingi 1000 na kwenda mbele. Utakumbuka misimu iliyopita huko fedha ilikuwa zaidi ya hapo, lakini kwa sasa unabeti kuanzia shilingi 1000 na kwenda mbele, kuanzia mechi 3 na zaidi ya hapo. Kwa hiyo odds zako ukishazikusanya pale, unasubiri matokeo yako yatakavyokuwa. Lakini eneo la pili ni eneo la ushindi ama washindi. Kwenye kampeni hii kwa ujumla wake tunahitaji takriban washindi 500 ambao watajishindia ticket kwa ajili Baraka atakuja kuelezea hapo hizo ticket itakuwaje na nini ambacho kitafuata baada ya kujishindia hizo ticket. Lakini kimsingi ni ticket ambayo bado zipo katika field ya mpira. Namna sasa Ya kuweka mzigo, namna ya kubeti na Betika. Unafanyaje? Utaingia katika tovuti kwa wale ambao wanatumia simu zenye kusupport hizo internet. Utaingia katika tovuti ya www.betika.co.tz. Sio? Ukishaingia pale kama nilivyokuelekeza, kuanzia shilingi 1000 utafuata maelekezo kuanzia shilingi 1000 utaweka pale huo mzigo, lakini utaanza mechi tatu na kuendelea huko mbele. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao wanatumia simu za kawaida hizi ambazo viswaswadu kwa lugha rahisi, unaweza ukabeti kwa kubofya namba 15, utabofya namba 149 nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Sasa tukirudi kule kule kwenye tovuti kwanza, ukishaingia kwenye kama unatumia tovuti, otherwise kama hautatumia tovuti hiyo ya www.betika.co.tz, unaweza pia ukaandika neno Betika kwenda namba 15316. Chukua simu yako unaandika neno Betika kwa herufi kubwa pale kwenda namba 15316, nafikiri imeeleweka. Au unaweza kuingia katika menu na kupiga 1 nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Hiyo nimerudia tena ili kuweka clarification ili mambo yawe vizuri. Nafikiri hapo imeeleweka. Yes, kwa hiyo tufanye kwa nguvu, tufanye kwa nguvu, kuna mazuri ndani yake mengi. Yes.
Tumemsikia Mzinga. Sasa tumkaribishe mwamba wa Umalila.
Kaka yake Mzinga.
Pasi imetoka Kilwa inaelekea Umalila.
Mdogo wangu huyo. Humu. Pesa ni sabuni ya roho. Humu kuna wadada nimewaona bila pesa mambo yanakuwa hayaendi. Na maisha ni kubeti. Unajua maisha ni kubeti. Hata kwenye kumtaka mwanamke unabeti.
Yeah.
Unaweza ukamtaka akakataa au ukampata ukawa umetusua. Kwa hiyo bwana, huu mtoko wa kibingwa msimu wa 8 una mambo mazuri kweli kweli. Na mimi nimekuja kuzungumza vitu vikubwa, nimekuja kuzungumza zawadi kubwa. Ukisikia milioni 100, hiyo sio pesa ya kununua machungwa makumbusho, wazee wangu. Hiyo sio pesa ya kuendea Bunju kwa shangazi. Milioni 100, mtoko wa kibingwa kuna mgao wa shilingi za Kitanzania milioni 100, milioni 100. Na hizo ni washindi wa kila siku na kila wiki. Sasa ukizungumza milioni 100, zile 10,000 ukizipanga kutoka hapa tulipo ofisi zetu za Betika, unaweza ukafika mpaka Mbagala na zaidi, mpaka kule kunaitwa wapi kule mbele kule Vikindu, au ukafika Kisemvule.
Hadi Kisemvule.
Kwa hiyo kuna milioni 100 katika mtoko mzima wa kibingwa huu msimu wa 8. Lakini la pili kubwa zaidi, tutatoa tiketi 500 za kushuhudia mechi za Simba na Yanga. Na hapa nieleweke, Simba anaweza akacheza na Azam au akacheza na Black Stars au Yanga akacheza na Kagera Sugar au akacheza na Ken Gold. Hii timu ya kwetu bana, Ken Gold.
Yes. Umeacha na Mungu.
Namungo ya kwenu. Basi na Namungo pia.
Hapo sawa.
Southern Killers.
Yes, tumeenda vizuri.
Mtu kwao. Sasa hizi tiketi 500 watu wanashinda na ni tiketi za VIP. Kwa hiyo unaenda uwanjani unashinda tiketi yako unakaa VIP, na ni nyingi sana. Na hizi ni tiketi za msimu mzima wa mtoko wa kibingwa. Lakini pia humo ndani kuna dabi ya Kariakoo katika hizo tiketi 500. Na mara zote dabi ya Kariakoo ama watani wa jadi Yanga na Simba au Simba na Yanga wanacheza uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo unapata tiketi unakaa VIP, sio mkululu kule. Unakaa una enjoy maisha.
Mpate mpatae. Sio mpate mpatae.
Unapata kinywaji, sio mpata mpatae. Unapata kinywaji, unaangalia boli pale akina Fernandez wanasakata kabumbu, akina Chama,
Dibra.
Akina Dibra.
Bana akina Okejepha, akina Dube. Yaani unatulia unamuona Dube kwa tiketi ya Bwerere kutoka Betika, si mambo ya maana kabisa hayo au unasemaje msema?
Mambo ya maana.
Mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo hizo tiketi 500 zitapatikana katika mtoko wa kibingwa, ikiwepo Simba na Yanga dabi ya Kariakoo, lakini mechi nyingine ambazo Simba na Yanga wanacheza. Sasa kwa wale wanaobeti wako Dar es Salaam, wengine wako nje ya Dar es Salaam. Kama ukiwa mshindi katika mtoko wa kibingwa msimu wa 8, unatoka mkoani, sisi Betika hatutaki kusafiri saa 12. Shekhe, shida ya nini? Unatoka sijui Kagera kwenu bwana. Wewe mtu wa Kagera. Mpaka ufike Dar es Salaam miguu inauma imevimba.
Masaa 24.
Betika hatuna mambo hayo shekhe. Unatoka Mbeya sijui huko Umalila, unasafiri utoke Umalila upande punda. Sisi unapanda punda pale, unasogea kidogo Mbalizi, utafute gari tena zile vipanya. Sio daladala kama za Dar es Salaam, ni zile daladala za vidogo vidogo vile. Mnakuwa mmeinama na mnachungulia, tutafika kweli? Unafika mjini unachukua zako basi mdogo mdogo, huyu Iringa, huyu Morogoro, Mikumi, mara Twiga umemuona, mara amekimbia. Unafika Dar es Salaam. Sisi hatutaki hizo shida. Betika unapewa tiketi ya ndege kwenda na kurudi. Kuna watu wanaweza kukupa tiketi ya kuja tu kwa sababu wanataka kutumia, alafu jambo likiisha wanakula nyoya uwaoni. Betika haina hayo mambo. Unapewa go and return ticket ya ndege, yani chwa unakotoka kokote unafika Dar es Salaam hapa. Lakini ukifika Dar es Salaam ulali kule ambako wanakaba. Mtu anakukaba na kuibia simu, ukitaka kumsalimia, baby nimefika Dar es Salaam mpenzi wangu. Vipi da? Umeona wale wanaoigiza kwenye tamthilia? Nimemuona pale mtu fulani. Hataki huko, wale umekaba simu haipo. Unakaa hoteli ya hadhi ya kibingwa, hoteli ya hadhi kuanzia nyota 4 mpaka 5. Betika tunakuweka pale kutoka mkoani huko. Alafu ukipita ukimaliza hiyo hapo, baada ya kufika kuna kitu tunasema mtoko wa kibingwa, yani bata la mtoko wa kibingwa. Hapo kwenye bata, wazee wangu, kwa wale wazee wangu wanaopenda mambo yetu yale, yani ni balaa tu. Mara ya mwisho tumefanya Mbagala za Kim pale, ilikuwa ni hatari. Si Mbagala mnajua vitu vyake, yani kila aina ya watu nawapata. Kwenye kila aina ya watu mnielewe vizuri hapo. Mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Kuna kila aina ya watu wanapatikana, sijui Mbagala. Wale ambao wanapita barabarani na kwenye daladala wakiwa kwenye kingoma wale. Si unajua vile wanaweza katoa namna fulani kitu fulani something fulani hivi. Alafu kama unakaa mwengo unachungulia hii chuma vipi? Alafu nakwambia wewe kaka unazuba nini? Tulia, wanapita. Sasa wale Mbagala wanakuja kucheza kule kwa sababu kuna kuwa na wasanii wa singeli, wanakuwa wasanii kibao wa Bongo Flava wanakuwepo pale. Lakini hata sisi watangazaji wa Kabumbu tunatokea pale kushow love kwa ajili ya kufurahia mambo yaliyopo pale. Na msosi wa maana wale washindi wanapiga na wanafurahi, mambo yanakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo Betika sisi hatuna mbambamba na mambo yetu yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo mjiandae katika mtoko wa kibingwa msimu wa 8. Kwa kusummarize tu, kuna zawadi ama gawio la zaidi ya shilingi milioni 100 katika mtoko mzima wa kibingwa, lakini tiketi 500 za Simba na Yanga ikiwepo dabi, lakini pia tiketi ya ndege kwenda na kurudi kwa washindi kama anatoka Dar es Salaam na analala hoteli ya nyota 5, lakini pia bata la mtoko, msosi, marosoroso, masambusa. Kule hakuna mambo ya bamia shekhe, bamia basi. Yaani mtoko wa kibingwa bamia basi, ni kula burudani, masamaki manini, yani yale madude madude makubwa.
Basi.
Kama unakula sana wewe jaza sahani, hatuna shida, pesa ipo, Betika na hela nyingi za kutosha. Kwa hiyo hizo ndo zawadi za mtoko wa kibingwa msimu wa 8.
Safi sana. Tushamsikiliza Baraka. Nimalizie.
Malizia bwana.
Na kama mnavyoona mipango hii imeanza mapema sana. Tumefanya usajili mkubwa sana. Tulikuwa tayari tuna Mwamba Umalila hapa, Baraka Mpenja, tumesajili Kilwa Finest, Garibu Mzinga. Kwa hiyo wote hawa tupo nao hapa kwa ajili ya kusukuma ili gurudumu kuleta burudani kwa Watanzania wote. Jinsi ya kubeti, umemsikia Mzinga alivyosema, unabeti kwa dau la kuanzia shilingi 1000 na kuendelea, na vile vile unahakikisha kila unapobeti unabeti mechi tatu na kuendelea. Moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye viwango ambavyo unakuwa unaweza kujiondokea na ushindi aidha wa fedha au wa tiketi za kwenda kushuhudia mechi zote za Simba au ya Yanga na vile vile dabi ya Kariakoo ambayo itachezeka katika msimu unaokuja wa 2024 2025. Na vile vile kwa kumalizia, napenda kushukuru Bodi ya Michezo ya Kubashiri Tanzania kwa mambo ambayo tunashirikiana nayo katika promotion kama hizi. Wao wanahakikisha mambo yote yameenda sawa. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania, Betika ndo sehemu ambayo ushindi bila longolongo na vile vile malipo faster, na vile vile kila mtu ana nafasi kubwa sana ya kushinda. Sio lazima umeshinda mkeka wako. Wewe hakikisha tu una bet kwa dau la kuanzia shilingi 1000 na kuendelea na mechi ziwe tatu. Aidha mkeka utiki au usitiki unaweza ukashinda. Na mwisho kabisa napenda kuishukuru serikali yetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo sisi Betika tunafanya kazi zetu. Tunafanya kazi zetu kwa uweledi mkubwa sana kwa ajili ya support ambayo serikali inatoa katika kampuni hizi, na ndo mpaka leo hii ndo maana Betika ndo kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri hapa nchini Tanzania. Tumeona jinsi vitu ambavyo vinafanywa na serikali kwa ukubwa zaidi, na uzuri bwana, sasa hivi serikali imezindua hadi treni ya SGR. Kwa hiyo hata zile safari za Betika Morogoro, Dodoma, kwenda kutazama hizi mechi za Simba na mechi za Yanga ambazo zitakuwa za mikoani itakuwa ni rahisi sana, na kunakuwa tunafikika sana kwa namna kipekee kabisa. Hapo nimeshamaliza kuhusiana na mtoko wa kibingwa, na press yetu hii tutaikamilisha kwa picha. Tutapiga picha na zawadi ambazo zitakuwepo kwenye mtoko wa kibingwa ambao ni tiketi ya ndege na vile vile hundi ya shilingi zaidi ya milioni 1 ambayo itakuwepo kwa ajili ya mgao wa promotion hii ya Betika msimu wa 8 wa mtoko wa kibingwa. Na vile vile kauli mbiu yetu ya msimu wa 8 wa mtoko wa kibingwa tunasema ukitaka kubetika kabetike. Hiyo ndo kauli mbiu yetu ya msimu wa 8. Bwana wewe ukitaka tu kubetika basi wewe nenda kabetike. Basi niwakaribishe walioandaliwa kwa ajili ya zawadi.